Bwana moja ambaye alikuwa anajulikana sana kwa jina la Khalid bin Walid, sahaba mkubwa miongoni mwa masahaba, ambaye mwishowe kwa sababu ya kufanya kazi ya kuua na kuchinja Wakristo na kuchinja watu wengine akapandishwa cheo, akapewa jina la Saifullah, maanake upanga wa Allah. Khalid bin Walid ana historia ndefu, lakini nakuomba nikupe moja miongoni mwa vile vitu ambavyo alifanya ama mbili. Khalid bin Walid alipotawala Abubakar Siddiq alimpa madaraka ya kwenda kuchinja, kuua. Na napokichungulia kitabu kimoja hapa cha kitabu hiki cha Albidaya wa Nihaya, naomba tukichungulia mimi na wewe kitabu hiki cha Albidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir. Juzu hii nafikiri inaonekana juzu ya 9 ukurasa wa 529, mlango Waqa'ati Ainu Tamr. Vita hivi vilipiganwa likapewa hilo jina, na kukumbusha kabla sijaingia kwenye kile kipengele ninachotaka. Mji wa Maka, mji wa Iraq, yani miji ya Iraq, hususan niseme Iraq, Wakristo walikuwa ni wengi before Uislamu. Kwa hivyo Khalid alipopewa nafasi ya kwenda kuwa watu huko Yemen, ya mama kule, akaenda huko Syria, Shamu, akawa na walisifiwa sana kwa uuaji Khalid bin Walid, na akapandishwa cheo akapewa Saifullah. Basi akapelekwa mji wa Iraq, nchi ya Iraq. Sasa miongoni mwa kitu ambacho alikifanya nikianzia hapa ni hiki hapa. Aliwakuta Wakristo pale wametulia, hawana shida yote, na nukuu katika hivi kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya. Yeye alichofanya akawapiga vita, akawalazimisha kusilimu. Wengi wao walisema hawawezi wakasilimu na hawawezi wakatoa jizia, hawawezi wakasilimu na hawawezi wakatoa jizia. Basi wale ambao walikataa kutoa jizia, tukianzia hapa juu, anasema fa aba illa ayanzilu ala hukmihi, wakakataa, akasema sisi hatuwezi tukasilimu na hatuwezi tukatoa jizia. So amesema tuuawe, tuko tayari. Fanazalu ala hukmihi Khalid, wakaishia katika hukumu yake Khalid bin Walid. Hawajaiba, ni Wakristo, wametulia kwao. Fajuilu fi salasili, akawa na wafunga wengine makamba, wengine nyororo nini, huko ni kurefu, siende huko. Thumma amara fadribat unqu aqa, wengine akaamrisha wakatu kwa upanga shingo zao. Wa man kana usra ma'ahu, na yote ambaye alishikwa mateka na yule Mkristo weka pamoja, wakakatwa shingo zao. Sasa walladhina, hapa ni parefu. Sasa twende hapa napotaka hapa, ama niongeze kidogo. Waghanima jamia ma kana fi lihisni, hakutosheka. Sasa waua Wakristo, akachukua mali yao, mali nyingi sana, amefurahia. Na hapa ataweka nukta, na si ya chuki, ila ukitumia akili ya haraka utaona ni chuki, lakini ukitulia atopigwa kwa mifano iliyopo utaona si chuki. Miji mingi, maeneo mengi yanayokaliwa na si yote, si maeneo yote, lakini baadhi ya maeneo ambayo hukaliwa na Wakristo huwa yana maendeleo mengi sana, na hiyo si matusi. Wewe angalia katika miji hiyo hiyo, miji ya Dar es Salaam, miji ya Mombasa, Nairobi na kwingine ambayo inakaliwa na Wakristo na wasiokuwa Wakristo ama na Waislamu. Angalia ni wapi, na siseme kila sehemu, nimesema baadhi ya miji. Lifikirie kama nimezungumza vibaya. Sasa hapa kulikuwa na utajiri, Wakristo wameuawa, amenyakua mali yao. Sasa hapa nilikuwa napataka hapa, nafikiri unapaona vizuri, tumalizie hapo, kisha nione kama dakika zitaniruhusu nitundike kitu kingine. Anasema wawajada fil kanisati allati bihi 40 ghulaman yataallamuna al-injil. Sasa kidogo hapa ndipo pananiumiza. Hakutosheka Khalid bin Walid, akawakuta kuna vijana wa Kikristo, akaliona kanisa, akaliendea, ambao hilo kanisa allati bihi 40 ghulaman yataallamuna al-injili, lilikuwa ndani yake kuna vijana 40 wanajifundisha Injili. 40 ghulama yataallamuna al-Injili, vijana 40 wanajifundisha Injili. Wa alaihim babu mughlaqun, na walikuwa wamefunga mlango, hawana shida na yeye, wanasikia anaua, lakini wanaendelea kujifunza Injili. Hebu naomba pazingatie, Wakristo wanasikiliza wenzao wanauawa, wanajua vita viko nje, lakini wamefunga mlango, wanazidi kuomba, kujifundisha neno la Mungu ali hai. Hiyo imani ya kiasi gani hiyo? Lakini hakutosheka, kwa sababu chuki ni kanisa, chuki ni kanisa na Wakristo. Fakasaru Khalidu, akauvunja ule mlango wa kanisa. Wafarakahum fi umarai wa ahli alghanai, akawakutawanya kwa kuwapiga wengine kama wameuawa, viongozi wao, waimbaji wote. Hakutosheka, amewachinja, amewaua. Sasa hawa 40 ghulaman alladhina kanu yataallamuna linjili, walikuwa wanajifundisha Injili, walikosea nini? Ni chuki. Sasa ukiona kanisa linaonewa nini, kama we ni mtu amesoma history ya vitabu, utakuwa unakumbuka, oh, hii ilishafanyika, sasa ni mwendelezo. I think nazungumza na watu ambao wana elimu wananielewa. Sasa hicho ndio kituko alichofanya Khalid bin Walid. Nimalizie na kimoja miongoni mwa aliyofanya, nisiparefushe sana. Miongoni mwa pia alichokifanya Khalid huyu, siku moja akiwa kwenye vita, miongoni mwa vita alivyokwenda kuchinja, akamuona mke mzuri sana, mke beautiful, lakini huyo mke alikuwa ameolewa na ni mke wa swahaba mwenzake. Sasa Khalid akaona huyo mke siwezi nikampata, nifanye nini? Nimuue huyo swahaba huyo, sijui ndugu yangu Muislamu, nimuue ndio nimpate huyo. Akamuua yule swahaba mwenzake, ndugu yake, akamchukua mke wake. Na katika sheria za Kiislamu mwanamke akifiwa, zipo siku anakaa miezi kadhaa na siku kadhaa, akishamaliza ana eda yake ndiye anaolewa. Lakini Khalid alipomuua yule ndugu yake Muislamu, hakusubiri hata huyo mwanamke akae eda, akamchukua. Sasa hebu papime, huyo mwanamke alikuwa na furaha gani ya kitendo cha ndoa na huyo Khalid? Na je, Khalid alikuwa na mrepu ama walikuwa na starehe kwa uzuri? Jamani, okay, msipafanye kwa parefu. Nafikiri wamenielewa. Marafiki zetu, tunajua kanisa hamlipendi, lakini kuna aya moja anasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mungu atupe nguvu wa Kristo, tusome, tusiwe waoga kama hao vijana walivyoshikilia na viongozi wao, wasitetereke kabisa. Wenzao wanachinjwa, mali yanachukuliwa, wao wanazidi kujifundisha Injili. Tufundishe vijana wetu Injili, hawatarudi nyuma, watasimama imara. Lakini tusipowafundisha vijana wetu Injili, Injili ya asilia, anytime tutawapoteza. Mungu atubariki na tujifundishe.